Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfau lmuminin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu katika iman, mwanzo kabisa naregesha shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Abul Qasim. Katika darsa yetu ya leo tutakumbushana juu ya kukitengeneza moja katika kiungo katika viungo vya mwanadamu ambacho kwamba ni mfalme. Ni kiungo gani hichi ahibati fillah? Bali si kiungo kingine, ni moyo. Alqalbu malikul jawarih wal a'dha, huu moyo ni mfalme wa kiwiliwili chote cha mwanadamu. Fa in saluha alqalb saluha aljawarih wal a'dha, moyo ukiwa sawa, moyo wa mwanadamu ukitengea, basi mwili wote utakuwa sawa. Wa in fasada alqalb fasad aljawarih wal a'dha, basi viungo vote vya mwanadamu vitaharibika pindi moyo ukiharibika. Ndugu zangu katika imani, alqalb, huu moyo twatakikana kila mmoja katika miongoni mwa Waislamu awe ni mwenye kushughulikia zaidi hata kuliko mwili wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliwaeleza masahaba akiwaambia, inna fil jasadi mudgha, hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Insaluh, hichi kipande cha mwanadamu kikiwa sawa, hichi kinyama kikiwa sawa, basi mwili wote utakuwa sawa. Wa infasadatil mudgha, na hichi pia kinyama kikiharibika, basi mwili wote wa mwanadamu utaharibika. Masahaba wako na ari, wako na pupa ya kujua ni kiungo gani hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala, jueni na kutanabahi kwamba hichi kiungo si kingine bali ni moyo. Moyo, ndugu zangu katika iman, yafaa tuushughulikie sana katika maisha yetu. Fahiya mudghatun saghira, hichi kiungo ni kipande cha nyama ambacho kwamba ni kidogo sana. Faman zaraaha bil iman wasaqaha bil yaqin ambatat tayyib al a'mal wal af'al, yoyote ambayo kwamba atapanda katika moyo wake imani akanyunyizia maji ya yakini, basi bila shaka matunda yake yatakuwa ni matendo mema na akhlaq njema. Waman zaraaha bil kufri wan nifaq ambatat su'il af'al wal a'mal, basi ambaye kwamba atapanda katika moyo wake kufr na nifaq, basi bila shaka matunda yake yatakuwa ni maovu, kwa sababu asili yake ni uovu. Ndugu zangu katika imani, tushughulikie mioyo yetu, tushughulikie moyo wetu. Moyo wako Muislamu bebe Allah subhanahu wa ta'ala, wala usibebe anasa zozote za kidunia, la, bali moyo wako mwelekeze yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio itakuwa sababu ya kufaulu kwako. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.